Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anakupenda in Jesus name. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza kwamba unapoota ndoto mbaya yoyote itangue kirahisi kwa njia hizi saba. Kiroho na kibiblia itakupa nguvu, italeta matokeo, na hapo ndipo utakapopata majibu kirahisi. Nikupe picha nzuri sana kwenye kitabu cha Danieli. Ilikuwa hivi, Nebukadreza aliota ndoto kwamba ni mti mkubwa umekatwa na kisiki kikabaki, kikaonekana kipo kinapigwa umande, lakini pia kimezunguka na kinazungukwa na wanyama wanaokula majani. Sasa ndoto ile alipomuita Daniel akamuuliza ina maana gani ndoto hii? Daniel akamwambia ufalme wako umeraruliwa na utaenda mwituni kuanza kula kupigwa umande, lakini pia na kula majani na wanyama wengine, kwa sababu umejiinua na ukajifanya juu kwamba uko juu zaidi ya Mungu. Kwa hiyo ukaota kiburi na majivuno. Lakini Nebukadreza kwa sababu alikuwa ni tajiri na ni mfalme mkubwa, na kipindi kile alikuwa anaongoza Babeli na karibu anaongoza dunia nzima, kwa hiyo akaona hawezi, akaanza kumdharau Mungu huyo, akasema ni Mungu gani huyo? Mimi ni ufalme ni wangu. Sasa Mungu alichokifanya ikaja ikatimia, akajikuta miaka 7 yote yuko porini anakula majani, anapigwa umande na makucha yote ameshaota. Sasa aliendelea na maisha hayo, baadaye akapata ufahamu miaka 7 ilipopita, ndipo akamrudia Mungu akaomba rehema. Alipoomba rehema, alikuja akajikuta amerudishwa kwenye ufalme wake, akatengenezwa, akaheshimiwa, akarudishwa jeshi lake, akarudishwa kila kitu. Lakini baada ya kuomba rehema na kumjua Mungu na kumtukuza Mungu wa kweli. Sasa mimi na leo nataka nikwambie, tunapokuwa tumeota ndoto mbaya, Mungu anatujulisha ili tuweze kumrejelea na tuache njia zisizofaa. Ila watu wengi huwa tunahisi tunakimbilia kukemea, ila hatufanyi ile total deliverance, total repentance. Unachohitaji hapa duniani ili Mungu akupende, akuthamini, akufanye mtu mkuu, yani tanguliza hivi vitu vitatu. Cha kwanza, tanguliza kumshukuru. Cha pili, tanguliza kuomba rehema. Cha tatu, tanguliza kumwambia mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako. Hayo mambo matatu ukitembea nayo kwa uhakika, huku ukiwa unawapenda majirani, unawapenda maadui na unampenda Mungu, nakupa uhakika maisha yako hapa duniani utafanikiwa kirahisi. Sasa nataka nikufundishe mbinu gani ufanye ili ndoto mbaya zisijirudie tena. Cha kwanza, mshukuru Mungu unapoota ndoto. Zaburi ya 100, 117, 113 na 150. Mshukuru Mungu. Baada ya hapo, omba rehema, mwambie Mungu nisamehe, mimi ni mkosefu. Omba kwa jina la Yesu. Tumia damu ya Yesu, tumia msalaba wa Yesu, tumia jina la Yesu kujitakasa, kujiosha. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15 kimeweka wazi namna ya kujiosha, kujitakasa na kusamehe wote waliotukosea. Lakini tatu, samehe waliokosea na wewe omba rehema, Mungu akusamehe. Ndio maana ukisoma Mathayo 9 ile mstari 6:9 mpaka 13 anatuonesha kwamba lazima tuwe tayari kuwasamehe waliotukosea ili na sisi tusamehewe. Lakini pia Mathayo 6:14 mpaka 15 inatuambia tunapowasamehe waliotukosea na sisi ndipo Baba yetu atatusamehe. Lakini cha nne, hakikisha usihukumu. 7:1 Mathayo inakwambia usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo ondoa kila hukumu, naomba rehema kwa hukumu yoyote uliyoifanya, awe ni jirani, awe ni kwa adui, au mtu yeyote, au hata kwako wewe mwenyewe. Omba rehema ili hukumu ile itanguliwe kwa jina la Yesu. Lakini tano, mwambie Yesu akusaidie kwa jina lake, kwa damu yake na kwa msalaba wake, vitumie kwa jina la Yesu. Baada ya hapo saba, mwambie Yesu aagize malaika akutangulie, akulinda, akuongoze na kuchimbua na kuteketeza na kuondoa kila mipango ya adui juu ya maisha yako. Baada ya hapo, unachohitaji ni kushukuru na kumwambia Yesu asante kwa kuwa imekuwa. Anza kuamini, tembea katika uhakika, tembea katika majibu. Ukisoma Waebrania 11:1 anakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kutembea na majibu pale sehemu yenye maswali. Imani ni kula mboga zote, na wakati asiye na imani anakula mboga moja. Imani ndo fedha kwenye ulimwengu wa roho, ndo majibu kwenye ulimwengu wa roho, ndo kupata chochote.
Watu wengi hawajui, ukiwa na imani una uwezo wa kupata chochote muda wowote saa yoyote kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa na upendo unafungulia milango yote ya baraka na mafanikio na upendo kwa Mungu. Maisha yako leo, jifunze kutembea katika ukweli wa Mungu, uhakika wa Mungu. Anza kumtukuza Mungu, anza kumwamini, anza kumsifu na kumuinua, kwa sababu yeye ndo anayependa. Ndio maana akasema mtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni kuhakikisha unafuata yale aliyokufundisha. Kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Ndio maana maandiko matakatifu ukisoma kile kitabu cha Joshua 1 ile mstari wa kwanza mpaka wa 9, nakwambia hivi kwamba usipoiacha sheria yangu na torati yangu kwenda mkono wa kushoto kulia na kushoto, Joshua, ndipo kila zitakapokanyaga nyayo zako utapata kumiliki na ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambiaje? Tukifuata sheria yake na kutembea katika njia zake, ndipo tutakuwa baraka nyingi zitatuandama, tutakuwa juu, tutafanikiwa, tutastawi kijijini, tutafanikiwa. Kwa hiyo kwa kila chochote utafanikiwa, lakini pia na maadui wataanguka mbele yako. Ndio maana pia si hapo tu, akaeleza pia kwenye kitabu cha kile cha Zaburi ya kwanza, anahitaji tuache njia mbaya ndipo tuwe kama miti iliyopandwa karibu na chemchemi ya uzima. Lakini pia na kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19 anakuambia tukijiosha, tukijitakasa, tukaacha mabaya, ndipo tutakula mema ya nchi na kuwa watu wakuu. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, hapa duniani giza halina nafasi. Hapa duniani wachawi hawakuwezi. Hapa duniani watu wanaotumia majini hawakuwezi. Hapa duniani kila chochote kinachofanyika cha giza hakina nguvu juu yako. Anza kumwamini Yesu Kristo, anza kumpenda, anza kutembea naye, anza kutembea na uhakika. Acha hofu. Hata kama unahisi kama mwili haufai, mashambulizi yanakuvamia, giza linakufunika, anza kukataa chochote kisichofaa. Anza kutamka ushindi, anza kutamka mafanikio, anza kutamka baraka, anza kufungulia malango yako ya mafanikio. Kuna watu wanashinda kwa waganga, kuna watu wanashinda njiani kwenye biashara au sehemu yoyote, wanakulaani kwamba usiweze, usifanikiwe, ugongwe na gari, ufe, ukose mwelekeo, ukose mtoto, madeni ya kuue, ukate tamaa, uferi kibiashara. Ndugu yangu, anza kukataa chochote kile kisicho cha kimungu na ruhusu Roho wa Bwana afanikishe njia zako, na anza kumpenda Yesu kuliko kawaida, Mungu kuliko kawaida, Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Anza kuwapenda majirani yako kuliko kawaida. Usiogope. Mimi nakupa uhakika 100% Yesu anakupenda na yuko tayari kukuokoa. Nataka utume maombi 12 au 3 au 7 au 9. Tuma hayo maombi, lakini tuma kwamba umshukuru Mungu, lakini kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante kwa kunipa kibali kwa jina la Yesu. Nikiwa na maana gani? Huo ni mfano wa ombi, lakini utaomba maombi yako lakini kwa kumshukuru, kwa sababu maandiko yanasema ombeni na aminini umepokea. Kuamini umepokea ni kushukuru kabla ya kupokea, na hapo ndipo Yesu anashangilia, anasema mtoto wangu huyu kweli anajua mahesabu ya kiroho. Lakini pia usiache kututafuta, vitabu vipo vya maombi, vipo vya ndoto, vipo vya maono, vipo vya kukufungua kutoka kwenye mapepo, vipo vya kukufungua kutoka kwenye vifungo, vipo vya kukutengeneza uwe kiumbe kipya na uwe nyota na inayong'ara hapa duniani. Kumbuka Mungu alisema atalikuza jina lako, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, lakini pia akakuumba kwa mfano wake. Kumbuka mfano wa Mungu. Mungu ni mwenye nguvu. Kwa nini sisi tujione dhaifu na tusioweza? Na kupa uhakika unaweza, na kwa sababu Yesu anayekutia nguvu yupo. Lakini pia nataka nikwambie wewe umezaliwa kuwa kichwa na kukopesha mataifa na kubarikiwa uingiapo na utokapo na kuwa mtu mkubwa. Acha kusikiliza sauti za maadui wanaokuambia hawezi. Acha kusikiliza maneno ya watu wanaokuambia wewe sio mbarikiwa. Acha kusikiliza sauti zinazokuambia wewe umelaniwa na una mikosi. Hapana, hauna mikosi. Hapana, hujarogwa. Hapana, shetani hana nguvu juu yako. Hapana, watoto wako hawezi wakaharibika. Hapana, huwezi ukafa na madeni. Hapana, huwezi ukafa na umaskini. Hapana, hapana. Kataa kila chochote cha giza. Anza kukubali baraka na neema, na mimi naziachilia juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe amini tu na tembea na uhakika na majibu, na usiwe na mashaka ya kitu chochote bila kujali unapitia nini. Na kupa uhakika Yesu anaweza kwa yeye yoyote yule anayeamini. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu anakupenda. Mimi nakupenda pia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.